Shukran kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kadzo Mungela. Mama Maliwaza ashajaja hapa studioni, Rashid kwa upande wa pili wa studio, vile vile na Kamche Menza, tukizungumzia swala zima la ni je, ni sawa kwa mwanamke ama mwanamume kukimbililia ushauri nyumbani akiwa katika ndoa. Rashid, nianze na wewe kama mtoto wa kiume ndani ya mjengo, wewe huenda nyumbani kuuliza ushauri?
Ushauri wa nini labda?
Ushauri wa kindoa, labda mke amepika mchele hujaiva, labda mmekuwa na mgogoro katika familia, mmevutana kidogo, ulienda Mangwe ukarudi kuchelewa ukapigwa.
Ndio. Hadi kwenda wapi?
Hapo kwa kwenda Mangwe hapo.
Ukiniangalia nimefanana na Asante. Ni swala ambalo ni swala zito Kadzo na mtazamaji, na unakuta kwamba ndoa nyingi za siku hizi zimevunjika kutokana na maswala kadha wa kadha. Unajua, sijui wakati wa kina Mama Maliwaza ule wakati ule, ndoa zetu za siku hizi sisi kina Kamche kina Mwamkondoni za balaa. Leo tunaonana Jivanji, hata siku mbili hazijaisha, kesho twenda oana. Sasa tunajuana vipi? Ndo hapo mgogoro watokezea.
Utajuana mbele mbele.
Lakini mimi nashauri kitu kimoja siku zote Kadzo, ukiona mwanamke likitokea la kutokea ndani ya nyumba yuenda kwao kutafuta sijui ushauri wala guidance and counseling, huyo siye mke. Na ukiona jana dume kama ili Rashidi yantokea kutokea ndani ya nyumba yake na mkewe, lakimbilia kwa mamake ama kwa babake, ili sio jiume njigumegume. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwamba ndoa za zamani na za siku hizi kuna utofauti kubwa sana. Sisi siku hizi hatuoani kwa sababu ni wajibu wa kuoana. Wacha nipigie mfano. Nimemuona Kamche, pengine nimemuona tu njiani nyamakima pale, nikamtamani ama nikampenda. Kwa hiyo kitu ambacho kimenivutia kwake ni matamanio, na matamanio huisha, kumaanisha kwamba hata nikimuoa yale matamanio yakiisha, mimi nitaruka kwengine. Lakini ala kuli hali Kadzo, ndiyo Kamche ampika maharagwe hayajulikani sura wala uso. Mimi kama mume wake, mke wangu we, bana, maharagwe ya leo kidogo rekebisha mke wangu. Na usimwambie kama ati ni order, kwa sababu mke hajaolewa kupika. Ana kazi nyingine. Kwa hiyo mimi kiufupi Kadzo, kabla kuendelea mbele, siwezi kwenda kwa mamangu, kwa babangu, kwa mjombangu ati naenda kumtafuta ushauri kwa sababu mke wangu anaweka kikwazo katikati tunapolala. La hasha.
Aya, ningependa kumshirikisha Kamche upande wa pili kabla hatujakuja kwa Mama Maliwaza. Kamche, kuna matatizo ama mambo fulani katika ndoa ambayo inahusu tu waliokuwa katika ndoa, wale ambao wako nje hawayajui. Kuna kosa pale ambapo unaenda nyumbani ukamuuliza mama labda ushauri, hapa pametokea jambo hili na kwa akili zangu nadhani kwamba itakuwa ni bora zaidi nifanye hivi, lakini ushauri wako mama ni upi? Ufikiria kuna kosa?
Kadzo si makosa, ni sawa kabisa, ni sawa. Manake usipotafuta ushauri, ima ni kwa mama, ima ni kwa wifi, kwa jirani pengine sitakuwa na rahisi. Tumesema ni familia, kwa mama nitakwenda, kwa wifi pia nitakwenda. Wale familia ya mme wangu mimi naona ni muhimu, ndio nitakao kwenda kwao. Manake nikikaa na yale maudhi mle nyumbani, mume akija maudhi, kumbuka bado ninayo mimi Kadzo ninavyoona. Sasa mimi nikaa na yale maudhi, si nitakuwa najitafutia ugonjwa? Mimi bado mdogo. Sitaki ulcers za mapema, sitaki vidonda vya tumboni vya mapema, sitaki pressure, siziwezi. Huyu mtoto wenu, huyu ni mtoto wenu, nyinyi mlivyomkuza mwamjua nyinyi, lakini mimi hata nipatia pressure. Nitakuja kwenu niwaeleze. Kazi ikifika wakati mimi kama nitakuwa ninashindwa nikisema namuacha huyu Mwamkondo, najua kuwa kuna talaka zimpangana hivi, wanaweza zimpangana pale, wasema akamche unchoka, shika inaenda nayo, nenda zako. Nitakuwa tayari mimi, lakini nitakuwa nishaeka bayana kwa mama na mawifi kwamba huyu kaka yenu jamani yanitatiza.
Ole wako upate wifi Kadzo, utakoma wewe. Labda nikikushirikisha mama, manake ni taswira mbili tofauti. Rashid anasema kwa mke ama mume kwenda nyumbani kuomba ushauri ni mtu ambaye hajatokota akaiva vizuri. Upande mwingine Kamche anasema kwamba ni muhimu kuweza kujulisha mama mkwe kuhusiana na matatizo ama mawifi kutokana na labda matatizo ama shauku ambazo wako nazo katika ndoa. Sijui wewe kama mama unaona vipi, ni sawa kuvisema ama ukufe kimwanamume kama alivyosema Rashid?
Kufa kimwanaume hapo ama ati uwe ngangari, hapana msingi.
Naam.
Kwa sababu Kadzo, unaona ndoa za sasa mwenyewe kajishtaki Rashid. Hasema haziishi, hazieleweki, tukikutana leo tuachana.
Ndoa za zamani watu walikuwa wamepangwa kabisa kulingana na utaratibu, na ndio kulikuwa hakuna visa vingi vya mauaji, vya talaka nyingi nyingi, wala vya ugomvi wala vita, kwa sababu katika familia alikuwa anapangwa mwenye kukujuza chochote kikitokea. Shangazi yako atakutafutia somo, somo atakaa chini na mume wako ampashe vya kupasha. Kama kazo ana upungufu wa mahali fulani, Mwamkondo atakuwa tayari ajue huu mke mimi nataka kumuoa amepungua mahali fulani, kwa hivyo nitambeba vile alivyo. Haya, na upande wa mume kuna mjomba, kuna babu ambaye wewe mtoto wa kiume unapoona mke wako haendi vizuri ama ana upungufu fulani, unamfata mjombako, unamweleza hapa, naona hatupigi step yoyote kwa sababu mwenzangu kalegea kidogo. Manake wewe Mwamkondo na wewe Kanche mkishikana wawili patakuwa vurumai. Atatoka mjomba, atakwenda kwa shangazi, ambia wewe umepata ripoti ya nini? Sijapata. Mwamkondo kaja hapa kasema mtoto wenyu yuko hivi na hivi, waonaje? Huu mwingine. Kwa hivyo wanaita kikao. Kikao kile kitakaa mjomba, shangazi, Mwamkondo na mke. Mbona mwaporomoka na sisi tuko pale? Watasikizwa. Baada ya kusikizwa, shangazi kama ni mtoto wa kike amekosa, anaambiwa tumekupa siku 7, nenda umrekebishe mwanao. Hapata kuwa na ugomvi kwa sababu hatarudi kwa Mwamkondo, hatakwenda na shangazi. Shangazi ataita somo, somo watakaa chini, wapi palipungua, wataparekebisha na ndoo itazidi. Kama ni upande wa mume, mjomba anaambiwa mbebe Mwamkondo, wanatoka guu kwa guu na Mwamkondo. Mwamkondo, wewe ni kichwa cha nyumba, hutakani uwe ovyo ovyo, kwa sababu jambo lolote, vikombe vikiwa pamoja vishi kugongana, lazima vigusane. Kwa hivyo wewe ulivyooa ulikuwa ushasikia, manake ndoa za zamani ulikuwa wapasho kabisa, huna kuoza na somo wake huyu. Somo atakaa chini na Mwamkondo amweleze huyu ajaelewa maneno ya ndoa, kwa hivyo mpeleke step hii na hii, na kama yuaelewa amefunza vikamshika, atakwambia rekebisha ulimi, rekebisha kula kwako, ndio ujue kama mke wako anatosha ama atoshi. Kwa hivyo Mwamkondo atawekwa chini na wajomba aelezwe vizuri kabisa. Mwamkondo akitoka pale akienda kwake, hatakuwa na mawili matatu ya kumkalisha mke wake chini na kumjuza ya kwamba pale tulipita kidogo tulikosana. Sasa hapo panakuwa pana umuhimu kabisa pandoa kupiga hatua, kwa sababu nyote mmesikizwa na wale. Mimi katika ndoa, mtu hule utanambia usipeleke shida zake kwake, ni rafiki. Maana hakuna rafiki akutakia matamu, hakuna rafiki atakutakia mema mbele. Wachache sana wale wanataka mwingine apige step. La pili, usimuingize wifi katika mambo yako ya ndani ya nyumba.
Ah, Mama Maliwaza.
Maana ukimuingiza wifi ndiye ataporomosha. Kakangu mzuri, kakangu ni handsome boy, kakangu ni nini, mbona wamsugua kakangu? Tena atakuleta na akutie vidole vya kichwa, kwambie kama uwezi hiyo mbio ya relay, weka kigongo chini. Kwa hivyo huyo ni wa kubomoa, sio wa kutengeza. Na wewe Mwamkondo, ukiwa na yoyote usiende kwa shemeji, manake shemeji wengine wataona Mwamkondo ameoa mke mzuri mwenye bidii, atakakupiga step ahead, ye labda hajaoa, ataanza kuambia kaka, nini bwana wewe walegea, wapelekwa na remote control na mtoto wa kike. Mwache, wako wengi wazaliwa kila siku, hatukatai, tuko wengi twazaliwa kila siku, lakini kila mtu ana thamani yake ya uke, kila mtu ana thamani yake ya kuwa mke nyumbani kwa matabia, kwa kumkaribisha mume wake. Kwa nini? Mimi jambo la muhimu ningeona wewe ukipatikana na matatizo, kimimi kibinafsi yangu vile nilivyofunzwa, mfate shangazi, na kama wewe ni mtoto wa kiume mfate mjomba. Yakizidi nyanya na babu wakaribisheni, lakini yasiwe kwenda kufikishwa kwa shemeji, kwa wifi, wale waitwa bomoa bomoa bila mpango.
Lakini unajua mama, maisha ambayo tunaishi sasa ni tofauti.
Aha.
Kuna watu ambao labda nyanya hayuko, babu hayuko, shangazi hata ndo hamjui ni mtu gani, mjomba ndo kabisa.
Sasa huyo utamwambia azungumze nani? Manake ukweli useme ni kama alivyosema Kamche, ni kwamba saa zingine kunakuwa na matatizo ambayo huwezi suluhisha we mwenyewe, ama unahisi kwamba kidogo imewalemea. Ndiyo umejaribu kuzungumza nyi wawili, lakini unahisi kwamba imewalemea. Kimbilio iwe wapi?
Unajua Kadzo, siku hizi hakuna ndoa,
Sasa ndo tuambiaje mama?
kuna doa. Ngoja nikupe,
Sasa na mimi vile nataka sasa niingie kwenye ndoa.
Watuambiaje?
ngoja nikupe vizuri Kadzo, umeniuliza.
Sasa mama kisha naambia hakuna ndoa jamani.
Siku hizi maisha sasa hakuna ndoa, kuna doa. Manake Kadzo, ukisema hati hauna shangazi, hauna mjomba, hakutakuwa na suluhu. Hii nyumba kumi imekuja hivi sasa, ilikuwa pale utakwenda uone wazee
Ewa. Mama, wajua kule mnaishi nyumba ya jirani uko wapi?
Labda kuletwe mzee wa mtaa.
hata wapo. Ngoja nikupashe Kadzo, wazee hawakosi. Si lazima awe mzee babako, si lazima awe mzee ndugu yako ama mjomba ama nani.
Naam.
Kuna wazee wako pale wa kusikiza hizi ndoa za bomoka kivipi.
Basi kwetu
Wako kina Juma Amiri wanatengeza nyumba nyingi sana.
mama unakokaa mimi hakuna wazee, ni vijana tu mabenteni.
Unajua siku hizi vijana ndo wazee.
Ndoa wazee, mimi nakwambia afadhali
Kweli wamepigwa zongo wakaingia mitini, hawakosi hata kule kule kwenye dini Kadzo wako. Kama sisi Waislamu hapa tuko saa hizi, yende yalivyo, sina shangazi, sina mjomba, hata uwe nao. Kuna Sheikh Amiri yuko pale, anakuita, mnakwenda mnasikiza, anawatatua. Ni mmoja viongozi wa dini, na usitake kuniambia katika wenzetu wenye madhehebu tofauti sio hakuna wazee kama wale. Wapo, unakwenda pia unajiongelea, wanawarekebisha na maisha yanaendelea Kadzo.
Lakini Mama Maliwaza, ngoja kumradhi, kabla hujaendelea. Kwa nini mpaka nifikie kwa kiongozi wa dini kwenda kumshtakia kwamba nyumba yangu
Ehe.
hapo sasa, hapo sasa.
yaporomoka? Kwa nini niende kule? Kwa sababu mimi nikiingia ndani ya ndoa, na siku zote Waswahili, Mama Maliwaza, wasema utu uzima ni dawa. Unzungumza maneno mazito sana ambao endapo mtazamaji atayatia katika akili atayafuatilia, ingawaje katika opinion tutatofautiana, lakini maneno yako yako sawa kabisa. Swala ni moja, umezungumzia kuhusu wajomba, somo, sijui nani. Mimi mtoto wa kiume ama huyu Kamche mtoto wa kike anapoingia ndani ya ndoa, kwa nini yale yote ambao kushaharibika ndo kutafutwe somo, kutafutwe shehe, kutafutwe padri? Kwa nini asingekelishwa kabla pale? Ndiyo umesema kwamba vikombe vinapokaa mahali pamoja lazima vitagongana. Basi kabla ya pale, kwa nini nyinyi msingemweka ule Kamche chini, mkamweka ule Kadzo wa Gongoni chini, mkamweka Mwamkondo wa Likoni chini, mkamweka Kamche wa Kaloleni chini, ndio akiingia wajua wanaingia wafanya nini?
Ni kweli umekuja, umekuja vizuri kabisa.
Kushaharibika ndio somo, ustadhi.
Unaambiwa palipokuwa na shamba kuna wajenzi na walimaji, unafunzwa. Lakini dunia ya sasa tulivyo, hata mimi nao ndani ya nyumba, kama Kadzo wangu hapa yuko karibu na mimi, unangoja Kadzo umletee sheria za somo zote azipite, nyingine atakwambia my friend, hapa tuko pamoja. Kumwambia Kadzo anatoka kule ametoka, ashavaa kanyakanya zake, ati akifika ampokee mume, amvue koti, amfanye hakuwezekani saa hizi Mwamkondo. Sasa mimi nakwambia hivi, na ule mtoto wa kike amefunzwa vile, na huku kwa mjomba pia Mwamkondo umeambiwa ukifika sita ukaribishwe, utolewe koti, uambiwe karibu kwenye kiti.
Avuliwe na nani? Kwani ana mikono?
Aya jika yamepita. Mwamkondo akitoka kule ametoka ashapelekwa mbio na maisha vile yako, akipita yes straight atampita ule mke wake akaa. Ndipo unaambiwa sisi wenyewe, nyinyi wenye ndoa wa sasa mnavibomoa wenyewe, na vile vilikuwa vikisaidia. Ukimwambia mume wangu nataka nikukaribishe, sitakukaribishwa bwana, we badili uniulize vile nimeshinda, nitakuuliza wima wima. Mimi sikufundishwa na somo, wewe ukija ni wewe wima wima. Nafundishwa na somo, unapoingia nikukaribishe. Hamuvitaki, mumevitupa. Ndio ndoa za sasa, unakuwa mkitoka honeymoon talaka tayari. Mlikuwa tu mwawana mwende sherehe,
Kwa hivyo mama wasema kwamba vijana ndio tatizo, kwamba wamefunzwa lakini kufuatilia ndio tatizo.
tatizo.
Ama mfunzwa na nani?
Hawafanyi. Na mlete nimshirikishe Kamche, naona Kamche hakubaliani na wewe.
Atakubaliana na mimi, ataelewa.
Wamfunzwa na nani?
Kufunzwa kama vile Mwamkondo asema wanafunzwa sana masomo tena sasa wamezidi na wakike, lakini sasa Kadzo utakuja mwanaume mwingine anatoka na shughuli zake mbio mbio, akuta mlangoni unamshikia taulo.
Wewe Mwamkondo, wewe uliniona nikifunzwa mimi mali.
Mwamkondo mwenye akwambia time bad, Tubu avaa shati vile vile na maji. Akitoka akisema aja kwa mwanamke gani wewe, nashinda nikiambiwa tumevitupa. Yani minyororo ya kufunga ndoa ikazike, tumeitupa.
Unajua mama, ukizungumza hivyo nashangaa umeolewa na mtu mzima ama ni mtoto mdogo.
Hata ngoja Kadzo, umekuja vizuri sana. Sasa huyu mtoto ndio ataka umfundishe.
Eh?
Huyu mtoto ndio nataka umfundishe kama umepata bahati.
Jibaba lile lizima na litumbo lake na utumbo wake. Anaambiwa fungua shati, legeza mshipi.
Kadzo. Yes, mapenzi kuleta.
Koma.
Unajua mapenzi ni viungo Kadzo. Ni kama vile waunga mchuzi,
Mapenzi naona yalichosha siku hizi mimi.
Naam.
utie dania, utie pilipili, utie chumvi, ndio penzi. Lakini penzi ukiliacha maji matupu tu uchemshe chemshe, litabomoka.
Sipiki tena.
Si pia wanawake tunchoka kila siku mtoto.
Sina kuona uko karibu ushaanza.
Mama Maliwaza, sisi wanawake pia tunchoka kila siku mwanamke, oh, sijui umpetipeti mumeo, oh, eka dania, eka kitunguu saumu, eka sijui.
Sipiki tena. Naambie mama. Lazima.
Tunchoka si pia siku hizi tunataka wao wanaume sasa waweke hizo dania, waweke pilipili manga, waweke kila kitu. Tunchoka, tunchoka, tunchoka kila siku mwanamke ho.
Je, mbirimbi na
Lakini
Mbirimbi, sijui ukwaju,
ukwaju.
Kanche, usichoke, ngoja nikwambie.
maharagwe, pojo.
Manake ukimpata mume kama vile Mwamkondo alisema, mume bwege ndiye atakufurahisha, lakini wewe ukikaanga mwenye kufunzwa akenda kwa nyakanga, wacha nikupashe leo Kadzo, mume wako ukitayarisha, atayarisha meza kwa sababu amefunzwa, ajua hapo nilifunzwa na nyakanga.
Amna. Mama wasema vibaya. Sikubaliani na wewe.
Ukiwa jikoni wapika, mwenyewe atengeza kitanda, wewe ukija tu wafukiza udi. Ninakwambia ni ndoa tumeitupa, hatuileti. Ndoa ni viungo kwa mke, ndoa ni viungo kwa mume. Kwa hivyo kama mume wako ukimpetipeti ajipeti, mwambie akatafute nyakanga.
Sasa mimi nina swali moja Kadzo, kabla uendelee, nataka nimuulize huyo mama.
Mama, siku nyingine.
Eo niulize huyo mama.
Naam.
Mimi na wifi yangu ni marafiki sana, marafiki wa kula na kuondoa, marafiki nakwambia, yani akichemua kule mimi pia huku na mimi nachemua, akikohoa mimi na mimi huku nishakohoa. Sasa na huyu kakake ndiye anayemjua zaidi, yeye na Mavya ndiye wanamjua zaidi hawa watu. Kosa langu litakuwa wapi mimi kama ninakosana na huyu kaka yao, niende nimwambie huyu mbona siku hizi yani naona tabia zake hazinipungi kama nilivyokuwa namjua. Je, nyinyi kama kaka yao mwamuelewa? Kuna makosa gani mimi kutafuta ushauri kwa wifi na Mavya? Manake natumai kwamba nikienda kwa wifi na Mavya pengine ndio yule kaka yao pengine ama yule mme wangu ndiye atakuwa na urahisi pia wa kusema kama wanshirikisha pia watu wa nyumbani basi pengine imemuudhi. Mimi nijiondoe maguu mpaka sijui kwa nani chifu. Eneo wote ninawapita hawa hivi mpaka ninafika kule kwa chifu, sijui ninafika kwa mshauri wa masuala ya ndoa.
Hujawapita kwa ubaya, ni pale Kadzo alivyoniuliza swali. Kuna wamama hawana shangazi, kuna wamama hawana dada, lakini wacha nikwambie Kanche, niko hapa, nimepitia ndoa, nimelea, nimeoza. Wifi ndio unasema yote afanya, lakini Waswahili wasema damu nzito kuliko maji, eh? Hata mrudi kakake hakuweke wewe first class, ipeleleze Google, peleka wapi? Utamwambia ya kwanza kakako ho afai, yuko hivi, kakako hapa ndana kinyasa pandana nini, mwisho atamfata kakake amwambia hapa una mke, atakuchekea kwambia mna mke. Hakuna wifi ujenga nyumba na kupasha mapema asubuhi.
Kadzo, kuna swala umelizungumzia na ni swala muhimu sana kwamba ndoa za siku hizi na za kina mama huko Zariguta huko nyuma huko ni tofauti.
Naam.
Unajua zamani wazee wetu walikuwa na hekima sana kubwa.
Kweli?
Ulimwengu umebadilika, mambo yamebadilika. Sisi katika Quran, mimi kama Muislamu, ni kwamba tunapofungishwa ndoa tunaambiwa oaneni kwa wema na muachane kwa wema. Na nyinyi huwa mnasema until death Ehe, mpaka kifo kiwatenganishe, si ndio?
Do you part. Naam.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba kama Kadzo kifo tu ndo kitakutenganisha wewe na mume wako, kumaanisha huyu ni mtu very close kwako. Na mimi nishaambiwa ndiyo, katika Uislamu ipo talaka, lakini kama kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekichukia, halali ambayo Mungu ameichukia katika dini ni talaka. Wacha niseme hivi, ushauri muhimu Kadzo, Katika maisha ya leo twagongana kwa sababu Kadzo, mimi nilivyolelewa sivyo wewe ulivyolelewa, tuko tofauti. Ndo pale nikasema tusikimbilie kuoana kabla hatujajuana vizuri. Na ninapozungumzia kujuana, simaanishi kwamba tuende klabu, simaanishi tulale pamoja. Kuna mengine tunaweza ya avoid mpaka tuingie ndani ya ndoa. Sasa likishatokea hili, zipo njia nyingi sana za kuweza kusuluhisha. Ni mimi na wewe Kadzo, kwanza tukae, mke wangu, mbona kila siku twapigana hivi? Mimi na wewe kwanza, kwa sababu nalala na wewe pamoja, tunzaa pamoja, tuoga pamoja, tufanya kila kitu pamoja. Kwa hiyo wewe ndo wa karibu kwangu zaidi. Sasa nikishashindwa mimi na wewe kulisuluhisha, mimi mama amesema hakuna cha marafiki, unakuja na mawifi. Nataka Kamche utafute nyimbo ya marehemu Isa Matonya inaitwa Kimasomaso, alafu ndio niambie hilo jawabu lako la mawifi. Mimi naamini katika urafiki. Sasa mimi na wewe Kadzo, mke wangu, tushakosa kuelewana. Kuna yule rafiki yangu wa karibu sana. Kadzo na rafiki yako wa karibu, Maliwaza na rafiki yako wa karibu ambaye huyu pia Kamche anasema yeye akikoa pia yeye akoa. Sasa sijui ni conjoined twins ama sijui ni vipi.
Ah, urafiki tu, urafiki tu.
Ehe, huyu ni mtu ambaye unaweza share naye mambo mengi. Nenda kwa yule rafiki yako. Mimi nakumbuka wakati mmoja hapa, acha niwapatie kisa. Nilikuwa tofauti na mke wangu. Tulikuwa na tofauti kubwa sana na mke wangu. Sasa ile tofauti ilipotokea, yule mke wangu akakimbilia kwa marehemu babangu. Alipokimbia kwa babangu, babangu hakuja kwangu mimi direct wala hakwenda kwa mamangu direct. Alitafuta my best friend. Amini usiamini, yule rafiki yangu alikuja akanikalisha chini. Rafiki yangu nilipwaya. Niliingia nyumbani kambe ndo sasa naoa sasa. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ikishindikana, ndo pale sasa tuenda kwa wazazi. Jamani, kule kundhoka ni hivi na hivi, mwatushauri vipi? Na wazazi wa pande zote mbili. Basi pale pa wazazi ikishindikana, Kadzo na mtazamaji, twende kwa ule kadhi aliyetuozesha, na kwa kadhi ikishindikana, basi karatasi ndo nda zako, mimi ninapata kamera umani mwingine kule atabasamu nzuri, acha akajishindia.
Halo.
Halo ya Radio Taifa.
Hapo hapo ndio umekuja, manake babako hahusiki katika familia. Sisi kulingana na mila, hatakutafutia mwingine wa kuja kukujuza. Maana kama ni maneno ya shughuli zetu watu wazima za kawaida zimeleta ugomvi, yeye mzazi wako hezi kuja kukujuza yale yale, atakana mjomba atakujuza. Ndio pale babako akutumia mtu. Tumerudi pale pale pakutengeza, lazima uende upate ushauri kwa mtu. Na ule alivyokuja, kwa sababu babako akupenda, hataki ndoa yako ibomoke, atakaa naye chini, atampa masuala mawili matatu, nenda umweleze huyu mtoto wa kiume vile kuko ndoa vile iko mambo. Akija kuambia waona umetulia ukaja maji, ndio unaona Mwamkondo, usikatae yako duniani na yako. Angalia ndoa za zamani na ndoa za sasa. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mwakaa chini mkaongea mkaongea mkaongea, majirani mpaka wakiwasikia wazima redio wawasikize nyinyi. Unaona, yakenda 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 mpaka ikafika pahali wewe watu wa mambo yako nje ovyo ovyo pasipokuwa na mpango, kwa sababu mwazunguka pale pale watu wawili. Mimi nikikwambia mruhusu mjomba ama shangazi, au ni watu wamekujua na wamependekezwa mpaka kwa dini kwamba chochote kikienda kombo, rudi huku kabla hujaleta wazazi.
Tukimalizia mama.
Manake kuna mambo mengine mtakimbilia kwa mzazi, ulimpiga huyu mtoto wa kike ukamuumiza, unakimbilia kwa mzazi, hata kusikiza hata kamwe, hata wewe utakubali. Oh, kabla hujampiga mtoto wangu kwa nini ukuja? Kwa hivyo wewe huwezi ishi na mtoto wangu, jambo lako suluhisho lako ona umpige. Na pale ni bahati mbaya ilitokea kwa hasira zenyu wawili kwa mdomo, niandikie mtoto wangu talaka. We bado wampenda mke wako, mume wako bado yuwakupenda, lakini unaona kwa sababu umeyaleta mbio mbio kwa wazazi, itabidi pale karatasi itoke haraka haraka.
Haya mama.
Kwa hivyo tuikwepe hii karatasi, Mwenyezi Mungu kama vile ulivyosema, tusiipate kwa urahisi, tusitengane kwa urahisi.
Shukran.
Kwa hivyo lazima tuzunguke pale kwenye kufaa.
Shukran mama. Muda naona haunasi mama, naona wewe nikikuachia utazungumza mpaka kesho asubuhi, manake mama wewe ni mwingi wa busara, yaani una busara nyingi na hekima nyingi. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi asubuhi ya leo. Shukran sana kwa wote ambao wameweza kuchangia mjadala huu, lakini kumbuka mtazamaji kwamba ikiwa ngumu kumeza tema bwana, si lazima ujiumize kumeza meza.
Hapo sasa, asante sana kazi.
Kumbuka kwamba mtazamaji, tuko katika zile siku 16 za hamasisho dhidi ya vita za kijinsia. Na ni wakati muhimu sana kuwa na mjadala huu, manake mama amezungumzia kupigwa. Sio kila mara ni uvumilie kupigwa, kuna vitu ambavyo haviwezi vumiliwa. Kwa hivyo kama ngumu kumeza, Tema. Mtazamaji, napumzika kidogo. Tunaenda mapumzikoni, kirejea mwenzangu Kamche Menza atakuwa ameketi kitako na mgeni asubuhi ya leo kuzungumzia swala zima la ile tamasha ama kongamano la ugatuzi ambayo inaendelea katika kaunti, katika eneo la Wote kaunti
Ya Makueni.
Atakuwa anarejea na mjadala huo vile vile. Mtazamaji, niko naye Mary Aliviza ambaye ni MCA wa hapa kaunti ya Nairobi, tukizungumzia swala zima la ugatuzi, changamoto ama pato za wale watu ambao wanaishi na ulemavu na wale watu ambao wanasema wametengwa katika jamii. Kwa hivyo mtazamaji, usibanduke, hii ni Kudzacha.